Mambo yatakayopelekea uthaminiwe na kila mtu. Mambo yatakayopelekea uthaminiwe na kila mtu, au mambo yatakayokufanya uheshimiwe na kila mtu. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya akafanyike msaada kwako, akafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kuna mambo kwenye maisha, kuna mambo unapoona kwamba kuna watu ambao wanathaminiwa na kila mtu, kuna watu ambao wanaheshimiwa na kila mtu. Zipo kanuni wanazoziishi ambazo zinapelekea waweze kuheshimiwa na kila mtu. Zipo kanuni wanazoziishi ambazo zinapelekea wathaminiwe na kila mtu, wathaminiwe na kila mtu, wathaminiwe na kila mtu. Sio kwamba wanathaminiwa na kila mtu bila sababu. Kuna mfumo wa maisha ambao wanaoishi, kuna maisha ambayo wanaoishi, kuna kanuni ambayo wanaziishi zinazopelekea wakathaminiwa na kila mtu, zinazopelekea wakaheshimiwa na kila mtu. Na kama wewe ukiziishi kanuni hizi, kama wewe ukiyaishi haya mambo ambayo tunakwenda kujifunza, na wewe pia utathaminiwa na kila mtu. Kwa hiyo mambo yatakayopelekea uthaminiwe na kila mtu au mambo yatakayopelekea uheshimiwe na kila mtu. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza tutajifunza sehemu kama tatu, lakini kwenye sehemu ya kwanza tutaangalia mambo matatu. Mambo matatu. Najua kwamba kila mtu anapenda kuthaminiwa, kila mtu anapenda kuheshimiwa, lakini zipo kanuni ambazo ukiziishi itakuwa na automatiki kwako kuheshimiwa. Automatiki kwako kuheshimiwa. Kanuni ya kwanza au jambo la kwanza litakalopelekea kila mtu akuheshimu au akuthamini ni kufikiri kabla ya kusema. Ni kufikiri kabla ya kusema. Fikiri kabla ya kutamka neno lolote lile. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 1:19, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Yakobo anaandika maneno haya, Yakobo 1:19, kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia lakini si mwepesi wa kusema. Si mwepesi wa kusema. Kwa jambo la kwanza ambalo linaweza kupelekea wewe kuheshimiwa na kila mtu au kuthaminiwa na kila mtu, fikiri kabla ya kusema. Fikiri kabla ya kutamka neno lolote lile. Neno lolote lile. Fikiri kabla ya kujibu. Mtu anapo akizungumza na wewe, tulia kwanza. Tulia kwanza kabla ya kujibu, ili uweze kutoa jibu lenye akili, ili uweze kutoa jibu lenye maana. Kwa sababu namna utakapoongea kuna namna ambavyo watu watakuchukulia, aidha watakudharau au watakuheshimu. Mara nyingi majibu ya haraka yanapelekea makosa, yanapelekea makosa, yanapelekea makosa au yanapelekea majuto baadaye. Kama unataka kuheshimiwa na kila mtu, fikiri kabla ya kusema. Maandiko yanasema kwamba kila mtu aonekana, anasema kila mtu awe mwepesi wa kusikia lakini si mwepesi wa kuongea. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yanaweza kapelekea kuheshimiwa, yanaweza kapelekea kuheshimiwa au kudharauliwa. Fikiri kabla ya kumjibu mtu yeyote yule. Mtu akikusemesha jambo lolote lile au mtu akikuuliza jambo lolote lile, tulia kwanza kabla ya kujibu, ili unapojibu unajibu jibu lenye maana litakalomfanya kila mtu akuthamini. Majibu ya haraka yanapelekea makosa, yanapelekea makosa, yanapelekea makosa. Au neno lolote unalolitamka linaweza kupelekea makosa au linaweza kupelekea majuto baadaye. Kwa fikiri kabla ya kutamka. Fikiri kabla ya kutamka. Lakini jambo la pili ambalo litakampelekea kila mtu akuheshimu, jaribu kutengeneza hela. Jaribu kutengeneza hela. Jaribu kutengeneza hela. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Wala usiwe tegemezi wa mtu yoyote yule. Usiwe tegemezi wa jirani zako, usiwe tegemezi wa majirani zako, wa ndugu zako. Jaribu kutengeneza hela. Jaribu kutengeneza pesa. Jaribu kutengeneza pesa. Tunaposoma kwenye Mhubiri 9:16, Mhubiri 9:16, Maandiko yanasema kwamba walakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hekima ya masikini, wewe haijalishi una hekima kiasi gani, kama wewe ni masikini, hekima yako itadharauliwa, maneno yako hakuna atakaye yasikiliza. Kwa Mhubiri 9:16 anasema walakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Unataka kusikilizwa na watu? Jaribu kutengeneza hela, jaribu kutengeneza pesa. Wakati mwingine wewe inawezekana ni firstborn, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Lakini kama ni mzaliwa wa kwanza alafu huna pesa, huna hela, alafu mdogo wako wa mwisho ana hela, tambua ya kwamba haijalishi una hekima kiasi gani, hekima yako itadharauliwa na maneno yako hayatasikilizwa. Wazazi watamsikiliza huyu ambaye kiuchumi yuko vizuri. Kwa jambo la pili litakalopelekea wewe kuheshimiwa au kuthaminiwa na kila mtu ni kuwa na pesa, ni kuwa na hela. Wewe ni kijana, fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Kumbuka pia maandiko yanasema kwamba maskini huchukiwa na kila mtu. Fanya kazi kwa bidii ili ufanyike msaada kwa watu wengine, lakini wewe usihitaji msaada, usiwe tegemezi. Usiwe tegemezi. Ukiwa na uchumi ambao uko imara, automatically utaheshimiwa, automatically utathaminiwa. Lakini kanuni, jambo la tatu litakalopelekea kila mtu akuheshimiwe, uwe na muonekano nadhifu, uwe na muonekano nadhifu, uwe na muonekano nadhifu. Usiwe mtu ambaye ni mchafu mchafu, usiwe mtu ambaye ni rafu rafu, uwe na muonekano nadhifu. Watu watakuheshimu kwa utakuwa nadhifu. Wakati mwingine watu wanamchukulia mtu jinsi anavyoonekana na jinsi anavyoonekana. Muonekano wa mtu huu unaweza kupelekea watu wakamdharau au wakamheshimu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza mambo yatakayopelekea uthaminiwe au uheshimiwe na kila mtu, sehemu ya kwanza, na tumeangalia mambo matatu. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza ukalike. Na Mungu akubariki. Na unapoendelea kusikiza mafundisho haya na kuyaishi, maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.